Roho wa Bwana yu juu yako. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Namshukuru sana Mungu, Baba Bishop. Mungu akubariki sana kutupa nafasi ya kuweza kufika mahali hapa, na pia wazee wa kanisa, mashemasi na washirika wote kwa ujumla. Tumefurahi sana uwepo wetu wa kuwa mahali hapa, na tunaahidi kwamba tutakuwa pamoja, tutakuwa tunaendelea kushirikiana kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Gidion Daniel Makala. Niko pale Kampala International University, lakini pia kwa neema ya Mungu ninasoma stashahada ya udaktari mwaka wa 3, lakini pia kwa neema ya Mungu ni mwenyekiti msaidizi wa Christ Ambassador Student Fellowship Tanzania ya pale tawi la Kampala. Na mshukuru Mungu kwa wewe kuweza kuwepo mahali hapa na siku ya leo kujumuika katika ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na kabla hatujaanza kusoma neno la Mungu au hatujaanza kusikiliza neno la Mungu, naomba tusimame. Nitaenda kuimba wimbo wa verse fupi sana na tutaenda kumwambia Mungu kuhusu maneno haya ya siku ya leo. Maneno haya yasifanyike tu yakasikike masikioni mwetu, lakini yakatende kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya yanapoingia mioyoni mwetu yakakae, na sio kwamba Biblia inasema kwamba msiwe tu wasikivu wa neno, lakini pia muweze kutendea lile neno kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai muweza yote, wewe ni mwema Bwana. Napenda kuimba,
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu
zinazodumu, milele yote,
milele yote.
El Shaddai,
El Shaddai muweza yote,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema.
Napenda kuimba,
Napenda kuimba fadhili zako
zinazodumu
zinazodumu
milele yote. El Shaddai,
El Shaddai muweza yote,
wewe
wewe ni mwema,
napenda kuimba,
Napenda kuimba fadhili zako
zinazodumu
zinazodumu
milele yote.
milele
El Shaddai,
El Shaddai
El Shaddai,
muweza
wewe ni mwema. Unaweza kumwambia Mungu kwa kinywa chako sasa, mwambie Mungu, natamani maneno ya siku ya leo yakafanyike ibada ndani ya moyo wangu. Yesu Kristo, nalishukuru jina lako. Ninasema asante mfalme wa falme kwa ajili yangu kusimama mbele zako mfalme Mungu mkuu unaweza, lakini pia kusema maneno yako mbele za watu wako Mungu mkuu aliye hai. Ninalishukuru jina lako kwa maana wewe ni mwema na fadhili zako ni za ajabu sana katika maisha yetu Mungu mkuu aliye hai. Ninahitaji neema yako mfalme Mungu mkuu usiyeshinda tena wakati huu tunapoenda kusikiliza maneno kutoka kwako, e mfalme wa falme. Ukanitumie kama chombo kusema maneno yako Mungu mkuu aliye hai. Ninalishukuru jina lako kwa maana utanitumia Mungu mkuu unaweza sawa sana ahadi zako. Ni katika jina lako Yesu Kristo Mungu mkuu aliye hai, ukaonekane Mungu mkuu mwenye nguvu, katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Amen. Unaweza ukaketi sasa katika kiti chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote, kama Kasfita Tayomi Kampala, tumefurahi sana kuweza kufika mahali hapa kama alivyosema kabla mwenyekiti wetu, lakini pia nakumbuka pia Bishop Eliasafi alikuwa pamoja nasi kwenye graduation. Mungu akubariki sana pastor, na karibu pia hata fellowship, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo tutaenda kujifunza somo, na naomba sana tega masikio yako. Tutaenda kujifunza somo la tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la Roho Mtakatifu. Na mstari mkuu wa kusimamia atakuwa ni Wagalatia 5:22. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hili somo tutajifunza matunda yote ambayo yanapatikana katika kitabu hicho cha Wagalatia, lakini pia ninaomba tu utege masikio yako na uweze kusikiliza kutoka kwa Mungu siku ya leo ambacho amekiandaa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi sana tumekuwa tukijiuliza ni kwamba tunda la Roho Mtakatifu, tukiambiwa tu tunda la Roho Mtakatifu, ufahamu wa kwanza unakuja kwamba labda huwa kuna matunda mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunda lipo moja la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hilo tunda ndani yake kunakuwa na vitu ambavyo vimebeba katika tunda. Nitolee maana hii kwamba katika mti huwa una matunda. Nitolee mfano wa mwembe. Mwembe huwa una matunda niseme ambayo ni maembe, lakini ndani yake kunakuwa kuna kokwa, si ndio? Na kwa maana ya Kiswahili tunda maana yake ni sehemu ya mmea au ni sehemu ya mti ambao una mbegu, au tunasema kwamba kwa Kiingereza tunasema a seed bearing fruit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani yake kuna mbegu. Kwa hiyo ile mbegu tunasema kwamba tunda la Roho Mtakatifu maana yake ndani yake kuna vitu ambavyo vinabeba lile tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo ndipo ambapo tunaenda kukaa hapo na kujifunza kuhusu tunda la Roho Mtakatifu. Haleluya. Amina. Basi nitaanza na kutoa maana ya neno tunda. Tunda ni sehemu ya mmea au kwa kamusi ya Kiswahili nasema kwamba tunda ni sehemu ya mmea au mti yenye uwezo wa kubeba mbegu. Lakini tunda la Roho Mtakatifu ni kuwepo kwa matokeo ya mabadiliko ya kiroho yatokanayo na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Ni kuwepo kwa matokeo ya mabadiliko ya kiroho yatokanayo na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Manake kama ndani yako hauna Roho Mtakatifu, manake itakuwa ni ngumu sana huyo mtu kuweza kuonyesha matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndani ya mtu ya Mkristo kama hakuna uwepo wa Roho Mtakatifu, manake itakuwa ni ngumu sana kuweza kuonyesha yale matunda ya Roho Mtakatifu ambayo tutayasoma mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo matokeo au mabadiliko ya kiroho yanatokana tu pale Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya Mkristo. Na matokeo hayo ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5:22-23, matokeo hayo unaweza ukaandika, tokeo la kwanza ni upendo, tokeo la pili ni furaha, amani, tokeo la nne ni uvumilivu, tano utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Kwa hiyo kuna matokeo 9 ambayo yanatokea ndani ya Mkristo mwenye uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Kama hauna haya matokeo yote ambayo nimeyataja, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, maana yake ndani yako bado unamhitaji sana Mungu ili aweze kukusaidia uweze kuwa na matokeo ya uwepo wa Mungu ndani yako au uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana rahisi naweza nikasema kwamba mtu aliyeokoka haangaliwi kwa vile ambavyo anafanya bidii sana katika mambo fulani ya kumtumikia Mungu. Au niseme kwamba mtu aliyeokoka haangaliwi labda kwa kunena kwa lugha, labda huyu ananena vizuri sana. Hapana. Mtu aliyeokoka haangaliwi kwa kusema kwamba huyu anatumika sana, mtumishi anajitoa sana. Hapana. Lakini mtu aliyeokoka anaangaliwa kwa matokeo na au anapimwa kwa yale matokeo ya uwepo wa Mungu ndani yake. Yaani namaanisha nini? Namaanisha kwamba kama wewe haya matokeo hauna, maana yake inakuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kwamba ndani yako Mungu anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama hauna upendo ndani yako, kama hauna furaha, hauna amani, uvumilivu, uaminifu, fadhili, utu wema na upole na pia kiasi, itakuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kwamba ndani yako Mungu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika maisha ya Mkristo haya yote yanatakiwa, mtu aliyeokoka anatakiwa kuwa nayo kama nilivyosema kabla. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5, unaweza ukakisoma Wagalatia 5:22 mstari wa 23.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22 hadi 23, ukisoma Bible ya Amplified Bible, Biblia inasema ya kwamba but the fruit of spirit, but the fruit of the spirit or the results of his presence within us is love, which means unselfish concern for others, joy, peace, patience, not the ability to wait, but how you act while waiting. Yani sio kwamba ule uwezo wa kusubiria, uvumilivu sio kwamba uwezo wa kusubiria, lakini ni jinsi gani unafanya wakati ule unasubiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia naendelea nasema ya kwamba but how we act while waiting, kindness, goodness, faithfulness, gentleness and self-control. Against such things there is no law. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo matokeo ya kuwepo kwa uwepo wa Mungu ndani yetu yanasababisha haya yote yaweze kututokea. Unakuta mtu Mkristo haambiwi kwamba sio lazima mpaka aambiwe apende, lakini unakuta kwa sababu ndani yake ana nguvu ya Mungu au ana Roho Mtakatifu, inamfanya aanze kuwa na upendo, aanze kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika circumstances ambazo atapitia, nyakati ngumu ambazo atapitia, bado atakuwa mvumilivu kuweza kuvumilia. Haleluya. Amen. Lakini pia kazi, unaweza kaandika kazi au kazi ya mazao 9 ya tunda la Roho Mtakatifu. Tutaenda kusoma tunda moja badala nyingine na kuweza kueleza kidogo kwa ndani. Tutaanza na tunda la kwanza ambalo ni upendo. Upendo ni hali halisi ya Mungu iliyo katika asili yake. Ni hali halisi ya Mungu iliyo katika asili yake. Yaani maana yake nikieleza kwamba upendo, maana yake ninasema ni Mungu. Upendo ni hali halisi ya Mungu, ni asili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 16, Biblia inasema ya kwamba mtu anaweza kafungua hapo, kama umeipata unaweza kusoma.
Yohana wa kwanza.
Amen. Kwa hiyo ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wa 16, Biblia inafafanua vizuri kabisa, anasema kwamba nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi. Cha kwanza tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi, na lile pendo tukaliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo ukaa ndani ya Mungu na Mungu ukaa ndani yake. Kitu cha kwanza kimekuja kwamba kulifahamu lile pendo ambalo Mungu ametupenda, na tulipolifahamu baadaye tukaliamini lile pendo ambalo Mungu amelionyesha. Lakini pia Biblia inasema ya kwamba Mungu, kumbe Mungu sasa ndio ule upendo. Maanake ulipoamini ule upendo, maanake ukamwamini Mungu. Lakini nasema pia naye akae katika lile pendo, anayekaa katika pendo maanake anakaa katika Mungu. Na Biblia inasema pia na Mungu atakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inatuonyesha kuwa Mungu ni upendo. Anasema tena akae katika pendo, ukaa ndani yake. Manake kama hauwezi, mtu wa Mungu, kama hauwezi kukaa katika pendo, manake hauwezi kukaa na Mungu. Au hauna asili ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukasema kwamba Biblia inaposema katika kitabu hiki cha Yohana 4 mstari wa 16 ya kwamba tulipolifahamu lile pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini, maana yake nini? Biblia inaeleza pia kwamba mtu anaamini kwa kusikia. Kusikia nini? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama anasikia neno la Mungu, maana yake nini? Maana yake kumbe neno ndio upendo wenyewe, ambao neno pia ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu akisikia neno la Mungu na akaliamini, au tunasema kwamba akaamini ule upendo ambao Mungu ameuonyesha. Maana yake kuamini upendo ambao Mungu amekuonyesha, maana yake ni kuliamini tu neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Au mtu ambapo unapoenda kumhubiria, unapoenda kumwambia maneno ya Mungu, unaenda kumwambia maneno ya Mungu, naye yale maneno anayaamini kwamba Yesu alikufa akafufuka katika wafu, na wewe umekombolewa kupitia kifo cha Yesu Kristo. Akaamini. Kile kitendo cha kujitoa au kitendo cha kumwambia mtu maneno yale na kuamini, manake ameliamini lile pendo au ameamini neno la Mungu. Kwa hiyo upendo wenyewe ni neno la Mungu, ambao ni neno la Mungu pia ndio Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini upendo unakaa ndani ya mioyo yetu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana hapo ndipo natoka chemichemi za uzima. Haleluya. Na kama hautaweza kulinda moyo wako, maana yake kuna vitu vingine vitaweza kukaa ambavyo havina uhai. Biblia inasema kwamba chemichemi ya uzima, maana yake kwamba pale kunakuwa kuna uhai. Kwa hiyo kama hakutakuwa na chemichemi ya uzima, it clearly means kwamba kuna chemichemi ya ufu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue kwamba tulinde sana mioyo yetu, maana yake hapo katika moyo ndio upendo wenyewe unakaa. Lakini Biblia inasema kwamba Daudi anasema kwamba nimeliweka neno lako moyoni mwangu, na hilo neno linakaa ndani ya moyo. Na hapo kabla nimewaambia kwamba upendo unakaa ndani ya nini? Ya moyo. Kumbe Mungu anakaa ndani ya. Kwa hiyo tulinde sana mioyo yetu ili chemichemi za uzima ziweze kutoka katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kujifunza pia kuhusu aina tofauti tofauti za upendo, na tutaenda kuangalia kiufupi. Kuna aina kama nne za upendo, na tutaanza na upendo wa agape. Huu ni upendo ambao Mungu ameonyesha au unaitwa God's love. God love. Maana yake ni upendo wa kiungu utendao kazi ndani ya mtu pasipo masharti yoyote au sababu yoyote. Yaani upendo hauangalii kitu chochote, hauangalii labda wewe umevaa suti ndio umpende ule mtu, au hauangalii kama ule amevaa kitu fulani, au ni mrefu au ni mfupi, au ana mali au hana mali ndio umpende ule mtu. Hapana, huu hauna jambo lolote au hauna masharti yoyote ambao utamsababisha mtu aweze kumpenda. Yaani unapenda tu kitu kwa sababu unahitaji kukipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo Mungu aliuonyesha huu upendo kwetu.
Yaani alitupenda kwa sababu tu alihitaji kutupenda, ndio maana akajitoa. Japokuwa tulikuwa tuna dhambi na tulikuwa tuna machafu mengi hapa duniani, lakini Mungu akakubali, akaacha enzi mbinguni na akashuka hapa duniani kuweza kutukomboa kwa kupitia pendo alilotuonyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama niliposema kabla kwamba huu upendo ni mfano mkubwa unaonyeshwa na Mungu mwenyewe, na kwamba alitupenda kwanza, lakini pia akajitoa mpaka mauti ili tuweze kuokoka. Na aliupenda ulimwengu wenye kila maovu, ulimwengu wenye kila machafuko. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, lakini pia ukisoma katika Rumi 1:8 mstari wa 28 mpaka 32. Ukisoma hiki kitabu cha Yohana 3:26, Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Hapa hakuweka masharti yoyote, aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae. Sio kwamba aliupenda ulimwengu labda kulikuwa kuna sababu fulani ambayo labda alikuwa anaangalia, labda nikiupenda ulimwengu kuna kitu fulani pale nitakichukua, labda dhahabu au kitu fulani ambacho nitakichukua cha thamani, lakini aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanae. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huu upendo sio kama ule wa kidunia ambavyo mtu mwingine anaweza kauonyesha. Yaani inamaanisha inawezekana kuna taifa fulani linaweza likashirikiana na taifa fulani kwa sababu tu kuna kitu fulani ambacho wanashirikiana nacho. Labda anataka pale awekeze sehemu fulani ili achukue tu labda madini au kitu fulani ambacho anaweza potential ambacho anaweza akakipata. Lakini unaitwa God's love, maana yake ni upendo wa kiungu ambao unakaa ndani ya mtu bila masharti yoyote. Na upendo huu Biblia inatuonyesha kwamba Mungu mwenyewe ndio aliyoanzisha kutoa huu upendo. Na tutauona upendo pia katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 29 mpaka 37. Naomba tusome Luka 10 29 mpaka 37.
Luka sura ya 10 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Ndio.
Waonaje wewe katika hao watatu, ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi?
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu alikuwa anamwambia akamwambia vyema, akamwambia kwamba ni nani ambaye ni jirani mwema kati ya hao watatu. Alitoa mfano ya watu watatu wakati wakimhudumia mtu mmoja aliyekuwa na changamoto au alikuwa na shida. Biblia inaeleza ya kwamba yule mtu alipokuwa ana matatizo alipita mtu wa kwanza. Biblia inaeleza kwamba walikuwa ni mtumishi wa Mungu, kapita Mlawi, lakini hakuweza kutoa msaada au hakuweza kumsaidia, pengine kwa sababu labda hakuwa ni mtu ambaye wanasali pamoja, lakini hakuwa labda mtu ambaye anamfahamu, ndio maana hakuweza kumsaidia. Lakini Biblia inatuonyesha kwamba yule Msamaria mwema alimchukua yule mtu na akamtunza, akaweza Biblia inaeleza kwamba anasema kwamba akasema kwamba hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakilipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Msamaria mwema, huyu Msamaria akajitoa, yani kiasi kwamba chochote ambacho yule jamaa atakihitaji ataweza kukitoa. Kwa hiyo na alionyesha huu upendo sio kwa sababu labda kuna kitu fulani alishawahi kumpa, sio kwa sababu labda kuna jambo fulani alishawahi kumfanyia, lakini ni kwa sababu alihitaji kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ilihitajika kumpenda yule mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na upendo watu wa Mungu tunauhitaji sana sisi ambao tuliookoka, tunauhitaji sana huu upendo. Na kama nilivyosema kabla kwamba haya, hili ni tunda la Roho Mtakatifu. Tunda maana yake linakuwa ndani yake lina vitu ndani yake. Na kama lina vitu ndani yake, vitu kama mojawapo ni upendo. Na kama mtu atakuwa aliyeokoka atakuwa hana upendo, itakuwa ni ngumu sana hata kuweza kushuhudia au kuweza kusema kwamba Mungu wetu anakupenda mbele za watu. Ndio maana inakuwa ni ngumu sana kuweza kumwambia mtu Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, lakini yule jirani yako wa nyumbani anasema kwamba wewe hauna upendo au wewe ni wa tofauti sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna mtu mmoja hapa anamhitaji Mungu sana katika eneo la upendo, kuwa kama Msamaria ambapo hakuona jambo lolote. Yaani sio lazima mpaka uone jirani yako labda umeomba chumvi amekupatia ndio umpende. Hapana, lakini umpende kwa sababu unahitaji kumpenda, kwa sababu upendo wa Mungu unakaa ndani yako, na kwa sababu Mungu anakaa ndani yako, na huyo Mungu ni pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Lakini pia tutaangalia sifa za huu upendo kama nilivyosema kabla kwamba uangalii hali ya mtu ya nje, hauna masharti yoyote ili mtu uweze kumpenda, lakini pia hauna kipimo wala kiwango, lakini pia hauna kikomo. Yaani kama yule mtu angeendelea tu kukaa pale pale, angeendelea kula, yule jamaa angekuja angelipa zote, si ndio? Kwa hiyo hauna kikomo wala hauna kipimo kwamba bwana hapa naomba ukae utakula siku mbili hapa na kusaidia na kupeleka hotelini, naomba utakaa katika hii guest siku mbili basi, yani unaonyesha upendo kwa siku mbili. Hapana, huu upendo God love hauna kipimo wala hauna, yani hauna kipimo chochote kile ambacho unaweza kumpenda mtu kwa wakati tu fulani. Hapana. Na hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uonyeshe mtu uliokoka, ya kwamba unatakiwa usiwe na kipimo katika kuonyesha upendo wa kiungu ndani ya watu wengine. Inawezekana pia waliookoka, lakini pia na hata ambao hawajaokoka. Unatakiwa usiwe na kipimo. Yaani namaanisha kipimo, namaanisha nini? Unapima kwamba huu wakati kwa sababu tuko pamoja kanisani unaonyesha upendo, lakini mkitoka kanisani, ndio maana watu wengine wanakuwa kanisani wanaonekana ni watakatifu, lakini wakienda nyumbani inakuwa ni tofauti kabisa. Yaani kanisani anaonekana ni kondoo, akienda nyumbani anakuwa ni mbwa mwitu. Kwa sababu gani? That is faking life. Yaani inakuwa maisha kama ya kuigiza. Kanisani kwa sababu wingu lipo na yeye anakuwa kwenye wingu, akitoka ametoka kwenye wingu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunatakiwa tuzingatie sana hilo. Upendo wa kiungu ukikaa ndani yetu, watu wengi wataweza kujifunza kupitia sisi. Biblia inasema ya kwamba watu wakituangalia sisi wamuone Kristo. Sasa watamuonaje Kristo kama hata sisi wenyewe hatuna upendo ndani yetu, au ule Mungu ambaye ni pendo hayupo ndani yetu? Bwana Yesu atusaidie sana. Na ninakumbuka pia Yesu, ukisoma Biblia inasema ya kwamba katika kila mtu mwenye matatizo au mwenye shida, Yesu sio kwamba alimfukuza au alianza kumtocha, lakini alimuonyesha upendo. Tazama yule mama ambaye alikuwa mzinzi na watu wakamleta wakataka kumpiga, akamwambia Bwana huyu tumfanyeje? Lakini Mungu akamwambia kwamba kama kuna mmoja wenu ambaye hajawahi kutenda dhambi hapa, awe wa kwanza kumpiga.
Hakuna mtu yeyote aliyempiga na watu wote wakakimbia. Na Mungu, na lengo la kwanza la kuweza kuonyesha upendo kama nilivyosema kwamba halina masharti, lengo la kwanza liweze kusaidia yule mtu, na sio kwa sababu utataka thawabu kwa yule mtu au amini utataka chochote kwa yule mtu. Hapana, huu upendo unaonyeshwa au unakaa ndani ya mtu wa Mungu bila kupata kitu chochote. Na huu upendo mara nyingi sana tunauonyesha pale ambapo tunapoenda kuwahubiria watu wengine, tunapoenda kuambia maneno ya Mungu. Hatutaki chochote, sio kwa sababu labda tunahitaji labda kitu chao chochote kile, sadaka zao au chochote kile hatuhitaji, lakini tunahitaji tu wamfahamu Mungu wa kweli. Haleluya. Na upendo mwingine unaitwa upendo fileo au upendo wa kirafiki, friendship love. Huu ni upendo wenye sababu. This is conditional love. Upendo wenye sababu. Yaani mtu anampenda jirani yake ni kwa sababu tu ana pesa, ana maokoto, ndio maana anampenda jirani yake, anakuwa benesi naye muda wote, au kwa sababu atamsaidia kwenye kitu fulani, atamvusha kwenye kitu fulani. Kwa hiyo mtu anakuwa na huu upendo kwa sababu tu anataka avushwe kwenye sehemu fulani. Lakini pia Yesu alionyesha upendo huu pia. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Yohana, Yohana 14 mstari wa 21/23, Biblia inasema ya kwake na kufanya makao kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika huu upendo tunajifunza kwamba watu wengi sana wanaotimiza masharti ya Mungu ambao Mungu anahitaji yule mtu ayaonyeshe au ayatii yale masharti, yule mtu atapata favor au atapata neema. Ndio maana inakuwa inaonekana kwamba kama fulani ana upendo na Mungu, lakini mwingine, wote tumeokoka, lakini mmoja anakuwa kama anaonekana kama anapendelewa sana na Mungu. Ni kwa sababu amekaa karibu sana na Mungu, lakini pia amelitii neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukiwa na tunda la Roho Mtakatifu ndani yako, manake upendo fileo utakaa ndani yako, au friendship love. And the first friendship love it is you with God. Yani manake ni wewe na Mungu. Mungu awe rafiki wako wa kwanza. Na Biblia inasema kwamba kama ukilitii neno la Mungu au ukimtii yeye, atakuja ataweka makao kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba siwaiti watumwa tena. Anasema kwamba siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba siwaiti watumwa tena, yani maana yake kwamba ule urafiki ambao sisi tunao na Mungu, yani inatokea mpaka Mungu hatuiti tena sisi kama watumwa. Haleluya. Kuna mtu ameelewa hapo? Ule urafiki ambao tunakuwa karibu, karibu na Mungu, yani chochote ambacho Mungu anahitaji wewe ukifanya na kushirikisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huu ni upendo fileo ambapo Ni upendo wa kirafiki, the friendship love. Na vile mtu ambavyo anakaa karibu sana na Mungu, Mungu mpaka ataonyesha upendo wake wa karibu sana kwake, na Biblia inasema kwamba hata kuita tena mtumwa. Yaani maana yake wewe atakuwa chochote kile ambacho anataka anakifanya anakushirikisha kwa kupitia Roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma katika Mithali 8 mstari wa 17, katika upendo Biblia inasema kwamba nawapenda wale wanipendao, lakini wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huu ni upendo wa masharti, yani kwamba ukimpenda Mungu naye atazidi kukupenda zaidi na zaidi, lakini ukimtafuta kwa bidii utaweza kumuona. Maana yake ukiwa roho wa Mungu utazidi sana kumpenda Mungu na utazidi sana kumtafuta Mungu ili uweze kumuona sana. Na upendo unahitajika ukae sana ndani yetu. Watu wa Mungu tumekosa upendo wa kifileo ndani yetu, ndio maana muda mwingine inakuwa ni ngumu sana mtu kimwambia twende kwa ajili ya ibada, yani anakuwa kama hana urafiki na Mungu ambaye anamtumikia, au hana urafiki na Mungu ambaye aliyempokea, hana urafiki na Mungu ambaye alionyesha pendo kwake. Inakuwa ni ngumu sana kuweza huyu mtu kuweza kumsaidia. Cha kwanza unatakiwa wewe uamue kuweza kumpenda Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pia unaweza ukasoma, tunaweza kuona mfano mwingine katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18:1-4. Hapa ulikuwa ni urafiki wa Jonathan na Daudi. Huyu Jonathan alikuwa ni mtoto wa mfalme, lakini Daudi alikuwa ni mpiga zeze na mwimbaji mzuri sana. Kwa hiyo Jonathan alikuwa ni karibu sana na Daudi kwa sababu tu Daudi alikuwa anamsaidia sana baba yake wakati hata akiwa na matatizo, akiwa na mapepo. Daudi alikuwa akienda akipiga zeze, yale mapepo yanakimbia. Jonathan akatengeneza urafiki sana na Daudi. Lakini pia Daudi alitengeneza urafiki sana na Jonathan kwa sababu kulikuwa kuna sababu, kwa sababu ni mtoto wa mfalme, exposure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto wa mfalme na nini, kwa hiyo akawa anatengeneza urafiki wa karibu sana na Jonathan. Na pia tunaona unaweza kusoma kwa muda wako kwa upendo Yesu aliyoonyesha Yesu na Lazaro na dada zake pia Mariam na Martha. Utaweza kusoma katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 5, lakini pia 35 na 36, Luka 7:36 na 50. Nisome sifa za upendo huu wa Fileo. Upendo huu unaangalia hali ya mtu ya nje, lakini pia una masharti yake kama nilivyosema kabla, na huo una kiwango na kipimo cha kupenda. Biblia inasema kwamba kama nawapenda wanipendao, lakini anasema siwaiti watumwa tena. Yaani maana yake kwamba nawapenda wanipendao, maana yake wala wanaompenda ndio watawapenda. Anaweka masharti fulani ili huu upendo uweze kutimia. Kwa hiyo lakini upendo una mwisho au una kikomo. Maana yake nini? Kama kile kitu ambacho uliweza kukifata, labda kwa nitolee mfano rafiki yako, au uliweza kuwa na rafiki yako wa karibu sana, labda tu kwa sababu yeye ni mtoto wa mwalimu, kwa hiyo utakuwa pale, utakuwa naye karibu fulani hivi. Najua huko mashuleni ilikuwa ni kama hivyo, mtoto wa mwalimu tunakuwa naye benefit sana muda wote. Kwa hiyo ulikuwa tu kwa sababu ya hilo, lakini baadaye mkimaliza tu shule inawezekana mkaachana, upendo ukaisha, au kwa sababu tu alikuwa na pesa, pesa zikiisha.